Tuko vizuri?
Yes, I'm okay.
Ah, kaka, mbona nichanganya tena?
Nimejikuta tumelopoka.
Una rangi kama tatu nne hivi kwenye mwili wako, una njano, una bluu, una sijui kijani, sikuelewi.
Hizi zote zina tafsiri. Kitanzania za tafsiri, tunapokuwa na rangi ya kijani, unajua tena tunawasilisha uoto wa asili katika taifa letu.
Okay.
Tunapokuwa na rangi ya njano, tunawakilisha pia masuala madini katika taifa letu.
Okay.
Tunapokuwa hii ya blue, tunawakilisha bahari tulionayo ambayo pia inatupa uchumi.
Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo zina faida na ndio maana hizi rangi unazoziona zipo katika bendera yetu ya taifa.
Bwana, huu ubunifu nani huu amekudesign? Mbonge moja la design.
Bwana, huyu ni kijana mmoja anaitwa ananiambia nimtaja kila shangaa, moyo unaniambia mwache, utamtaja safari nyingine. Asante.
Shingapi ya juu hii?
Bwana, kwa upande wa pesa, unaweza kauza nyumba zenu tatu. Ndio nakwambia unaweza kauza nyumba zenu tatu, halafu ukatafuta kama kuna gofa jirani na ukalie kalaani.
Ila nyumba zetu sisi zina bei.
Ndio nakwambia unaweza kauza hizo. Halafu ukatafuta gofa la jirani. Ukasema hii naomba hii iliyo kalaani kwa sababu nataka ninunue vazi lile.
Ili uamini kwamba mtu mbongo anachokifanya hakielewi. Hivi hii rangi ya blue kwa Kiswahili inaitwaje?
Ukishasema neno blue kwa Kiswahili nasemeka wewe ni blue. Sema unajua, hapa nikusaidie. Lugha yetu ya Kiswahili imeteka maneno mengi ya Kiingereza.
Okay.
Yapo katika lugha ya Kiswahili. Sawa.
Lakini unajua kinachoendelea hapa leo uwanjani?
Najua vizuri zaidi.
Kinaendelea nini leo?
Leo tumekuja hapa kupambana na Beloizdad, hiyo timu ambayo imepata bahati ya kutufunga kwao goli 3-0, na kama leo anakuja kwa mazoea, leo anaumbuka. Leo sisi tunamuumbua. Hatuwezi kubali atufunge kwake goli 3, kachukua pointi zetu 3. Kwetu atufunge tena achukue. I see. Si itakuwa sio Young Africans Sports Club mnayojua mimi, lakini hiyo itakuwa mnayojua nyinyi.
Hii Aziz Ki.
Hii Aziz Ki hii tunalipa kisasi, maana sisi tunaomba al-kisaswa hako. Yaani kisasi kwenu ni kulipa ni haki yenu. Ila sasa katika kisasi sio nimekutoa jicho moja mimi nikutoa mawili, hicho sio kisasi. Nimekutoa jicho moja la kushoto na wewe nitoe jicho moja la kushoto. Kwa hiyo atakuwa pigo 3, ila kitukofia zaidi akiingia kwenye mfumo wetu anakufa 5.
Mnakuja kwa pressure sana.
Tuna hasira sana kwa sababu kwanza ameingia chumbani yeye mwenyewe. Ameingia chumbani na kaingia chumba cha muhuni.
Ingia kwenye chumba cha muuni.
Cha muhuni, ninaposema muhuni sina maana sababu muhuni umechafuka afu muda mrefu hujakutana na mazingira yale.
Muuni umechafuka baba. Lazima.
Aisi hatari mzee.
Bwana, kwenye kikosi cha leo ungetamani pale mbele pale kuanzia namba 9, namba 10 mpaka 11, nani ambaye ungependa aanze?
Nataka Gwede apewe nafasi leo.
Leo hiyo.
Sawa? Huyu ni mtu muhimu sana kwa mechi ya leo.
Okay.
Na niongeze mwingine sasa katika wamahiri.
Lakini hawa sio Polisi Tanzania ujue.
Polisi Tanzania ni timu ndogo tu katika taifa letu, ni moja katika timu ambayo imepata nafasi ya kushiriki hii ligi. Sisi hatujivunii timu zote tunazofunga 5-5. Hata ukituambia Simba naye na Polisi Tanzania wote wanafanana. Angalia Polisi Tanzania kafanya nini? Tumemtia kamba 5 kapata goli moja. Tuje kwa mtani wetu, tumemtia kamba 5 kapata moja. Wanapishana nini hao? Wanafanana.
Ila ni Beloizdad ujue.
Beloizdad tunamhitaji.
Beloizdad ujue kakutia goli 3.
Na hiyo ndo kitu ambacho amefanya nafsi zetu sisi tujipange vingine kabisa tofauti na mwanzo. Yaani tumejipanga kivingine kabisa.
Kwa hiyo namba 9 leo acheze Gwede.
Acheze Gwede.
Namba 10
Namba 10 si yule mzee wake ameshuti bwana.
wewe Mzize leo anaachwa nje na
Mzize ataingia nani? Natamani mimi aingie kipindi cha pili ili amuone kaka yake amefanya nini. Bado kusema haya machache, leo kuna mambo mazuri zaidi.
Kama
Pacome Day mnaisahau, mnazungumza mambo mengine lakini leo ni Pacome Day.
bwana, neno moja sasa kwa Pacome.
Pacome tunakuheshimu. Eka vizuri mic yako. Pacome tunakuheshimu sana na kukuthamini mchezaji wetu. Leo tumekupa hii siku. Isikufanye ucheze mpira kwa panic kwa sababu ni siku yako. Refresh your mind please. Jiachilie. Pacome, jiachilie baba. Usilazimishe kufunga mahali ambapo ustahili kufunga. Pacome jiachilie baba. Usilazimishe kutoa pasi mahali atakao umalize wewe. Pacome jiachilie mzee. Leo ni siku yako. Wala usio na pressure.
Cheza mpira kama ulivyozoea, gusa kama Ulaya. Tunakutegemea leo utaonyesha makubwa, lakini hayatumii nguvu nyingi, hayatumii akili nyingi.
Hujapata nafasi ya kwenda kwa bibi hivi, kwa babu, kwenye miti miti kule?
Sisi hatutegemea hayo. Tunapata kashfa sana na watu wanatengeneza kashfa hizo, lakini hatutegemea, sisi tunategemea mpira. Wewe huoni mpira wanaocheza Yanga wewe? Jamani, ushasahau tulicheza na USM Alger. Mkapiga mabomu kibao, moshi kibao uwanjani kule, lakini watu wanagusa tu. Wanagusa tu, wakatia kamba moja. Tumetolewa sisi kule, haija kule. Si kwa sababu sisi hatujui mpira, si kwa sababu tu eti kwamba wale wametufunga au wamechukua kombe kwa sababu tu wamefunga magoli mengi. Ni kanuni tu ndio imetutoa sisi.
5-5 umeshinda nyumbani hapa leo, Mwarabu anakufa ngapi?
Huyu Mwarabu, mimi leo kwa Mwarabu nataka pointi 3. Kwa upande wa magoli, kwa kiasi chochote atakacholipa magoli mimi nitapokea. Lakini nataka pointi ndo za msingi kwangu mimi. Unaweza kupewa kasha la magoli ukajaza, kama kuna timu moja inapenda kununua magoli. Timu hiyo usitafute ushahidi. Inapenda ni ionekane nayo inafunga magoli mengi mengi. Kama Yanga, eti Yanga akifunga magoli mengi naye anajiuliza nitumie mlango gani pate magoli mengi. Hatimaye naye anatengeneza miundombinu yeye anajua mwenyewe hapana. Sasa point yangu ni nini? Magoli sio issue.
Basi sawa.
Point mzee.
Sawa.
Issue point mzee.
Wana Yanga wamekusikia.
Asante sana.